Kuingia kwa Ojamongo hakuna barabara. Miaka 10 hakuna lami. Miaka 10 hakuna lami. Huyo mtu aende nyumbani. Aende wapi? Wewe huwezi kuwa gavana alafu unarudi unakaa kwa mti chini unasema unataka kurudi kuwa MP. Kwani unataka kuwa chairman Ndiguru? Huyo mtu apotea kwende.
Na huwezi kuchukua uhasama wako wa ubinafsi uifanye ikuwe uhasama ya jamii, kwa sababu Mteso amekosea nani? Sasa hivi vitu tunasikianga ati Wateso wanafaa kulindwa, ati sijui nini, wanalindwa na nani? Si Busia ni ya Wateso na Waluhya, na wameishi pamoja, na hata sisi si tuko tu kwa hii dunia kwa muda, na tutaenda na tena tuache wengine. So hii mambo mingi ni ya nini? Lakini sisi tumechukua siasa yetu rejareja mpaka saa hii, baada ya miaka 10 Busia ndio namba 4 kwa umaskini Kenya mzima. Ama nyinyi matajiri? Hii huyu ndugu yetu Oparanya si ni jirani hapa? Na Kakamega inafanana na Busia. Ndugu yangu amefanya kazi, amepewa promotion na tuko na yeye hapa.
Vizuri. Ojaamong amekuwa gavana miaka ngapi? 10. Waja ugavana sasa uende kwa Waluhya, Waluhya akuwe huko 10 na inarudi tena, si ndio hivyo? Hiyo mimi naambia Ruto, upeane heshima kwa Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si mzee wa mitaa, anataka apate heshima yake. Saa yote kumtusi Uhuru, hiyo si heshima, kwa sababu hiyo president inaleta Wakenya pamoja. Mnasikia hiyo? So mambo ya kuamuka saa yote Uhuru Kenyatta, saa yote Uhuru Kenyatta, hiyo haisaidia Wakenya kamwe. Mnajua hivyo? Mnasikia hiyo? Kwa hivyo nakuomba Ruto, hiyo hasira yako peleka mahali pengine, usipeleke kwa Uhuru Kenyatta.